Nikukaribishe Love Life Academy, rafiki yangu unayezidi kufuatilia mafundisho ambayo tunayaweka kila siku kwenye channel hii. Na leo nina kanuni ninayotaka nikufundishe itakayoweza kukusaidia, inaitwa NVC, Non Violence Communication, yaani mawasiliano yasiyo na ubabe, yasiyo na vita, yasiyo na migogoro na utofauti. Mawasiliano haya ni ya aina gani na yanafaa kufanya nini na yatakusaidia nini? Kuna mwandishi mmoja anaitwa Marshall Rosenberg aliwahi kufanya utafiti juu ya non-violence communication. Na mimi leo nataka nikufundishe na nikushirikishe kile ambacho nilikipata kikanisaidia na wewe pia kitakusaidia kuweza kuokoa mahusiano yako. Non-violence communication ni mawasiliano kama nilivyokuambia, yasiyo na vita, yasiyo na migogoro, yasiyoleta utofauti baina ya watu. Ni mambo gani yazingatiwe kama unataka mawasiliano hayo kwenye mahusiano yako? Cha kwanza, lazima uwe tayari kufanya kitu kinaitwa observation. Observation ni kuangalia kwa umakini, kwamba ni lazima uwe tayari kuobserve, kumwangalia mwenzi wako yupo katika hali gani, yupo anaonekanaje na anatumia lugha gani. Nikiwa na maana gani? Kuna aina kuu mbili za lugha unazoweza kuzitambua au ishara kuu za lugha unazoweza kuzitambua kwa mwanadamu. Kuna jackal language au lugha ya mbweha, lakini pia kuna giraffe language, lugha ya twiga. Jackal language ni aina ya lugha ambayo sana sana inahusiana na vita, na migongano, na lawama, na mabishano. Lakini giraffe language au lugha ya twiga sana sana iko compassionate. Ni lugha yenye upendo, yenye huruma, yenye kumjua mwenzi wako anataka nini, ana hisia gani, na ukazitambua na ukazifanyia kazi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kama unataka kutumia lugha nzuri kwenye mahusiano yako au mawasiliano mazuri kwenye mahusiano yako. Cha kwanza, jitahidi kufanya observation, kuwa unamwangalia mwenzi wako kwa umakini kujua yupo kwenye hali gani. Na katika kumwangalia, mwangalie kihisia, lakini pia mwangalie kimuonekano ili uweze kutambua. Cha pili, lazima ujue hisia, feelings, hisia za mwenzi wako. Katika kuongea unaweza kujua, katika kumwona unaweza kujua, katika matendo yake unaweza kumjua, katika interaction unaweza kumjua. Wengi huwa tunakimbilia kujaji mwanadamu bila kujua kwanza hisia za mtu. Unaweza kumsikiliza, na ili ujue hisia za mtu ni vizuri uwe attentive, uwe ni good listener, uwe ni msikilizaji mzuri. Ukiwa hivyo unaweza kusikiliza na unaweza kuelewa na unaweza kutambua yuko kwenye hisia gani. Maana katika kusikiliza ni lazima uangalie anatumia lugha gani za ishara au muonekano wake, exposure yake ikoje, posture yake ikoje, lakini pia na lugha anatumia toni gani, anatumia sauti gani. Lakini cha tatu unachotakiwa kuangalia na kuzingatia ni needs, mahitaji ya yule mtu, kwamba ni lazima uwe tayari kutimiza mahitaji ya yule mtu. Kuna mwingine atahitaji hitaji la kihisia, mwingine atahitaji hitaji la kimwili, mwingine atahitaji hitaji la kimahusiano, mwingine atahitaji hitaji la kindoa. Kwa hiyo ni lazima ufulfill the needs of your partner. Hicho kitu ukikifanya, ina maana unatumia lugha sahihi, nzuri na isiyo na vita kwenye mahusiano yako. Lakini cha tatu, I mean cha nne na cha mwisho, lazima uangalie kitu kinachoitwa mahitaji au request. Katika request hapa tunaangalia kitu gani? Request ni vizuri utumie mawasiliano ya kuomba, si ya kulazimisha. Unaweza kumwambia tafadhali mpenzi wangu, au tafadhali mama fulani, au tafadhali baba fulani, au tafadhali Mpenzi wangu, unaweza kufanya hili? Sio unatakiwa kufanya hili. Hicho kitu kinamfanya mtu awe subordinate, kinamfanya mtu ajifeel weak na inferior unapolazimisha. Lakini ukitumia request, kuomba tafadhali, unaweza kufanya hiki, atajisikia vizuri, atajisikia na amani na atafanya kitu kwa uhuru. Kanuni hizi natamani uzielewe, uzijue, uzitambue, maana zinasaidia lugha nzuri, sahihi na ya upendo ndani ya mahusiano yako, na hapo ndipo uchumba wako unaweza kuleta matokeo, na hapo ndipo ndoa yako inaweza kudumu katika amani na furaha kubwa zaidi ya ile iliyokuwepo. Nawapenda. Thank you for watching.